For leading a march to have Harry Thuku released.
Is Azimio la Umoja One Kenya coalition folding up? Well, the remaining members have intimated impending plans to launch a new outfit in January.
Well, already there is mooted talks that the former Deputy President Rigathi Gachagua could be joining forces with Wiper leader Kalonzo Musyoka, DAP Kenya's Eugene Wamalwa, and Jubilee Camp to face President William Ruto in the 2027 polls.
Our senior political affairs reporter Jeff Kirui with the details.
As concerns of disgruntlement against President William Ruto's regime sweep across the country, the remaining members of the Azimio la Umoja One Kenya coalition are strategizing on how to capitalize on the situation. This as reports emerge of an impending new political formation to be unveiled.
Mwaka mpya tunafungua ukurasa mpya. Kuna muungano mpya unaundwa. Kuna serikali mpya inakuja. Mimi kama kijana yenu siwezi taka Wapokot wawe nje ya hiyo serikali.
Naona safari hii Zakayo asiposhuka, naona mti utang'olewa kutoka na mizizi yake. Yaani mti na mizizi itang'olewa na Wakenya.
This coming at the time talks are rife of former Deputy President Rigathi Gachagua joining forces with Kalonzo Musyoka's camp. Kalonzo Musyoka and his troops have recently fiercely defended and stood with Rigathi Gachagua during his impeachment process in what is seemingly geared towards reaping support of embattled former DP in the Mount Kenya region.
We are like a marginalized majority. Yaani sasa sisi ni kugandamizwa kila pahali. Lakini pia sisi tunataka sana kusema ya kwamba kama hatutaruhusiwa tuibe kama nyinyi na tuongee kama nyinyi, wakubali wakatie sisi Kenya yetu tukae pande hiyo, tuanze kuiba mambo yetu na kuendesha mambo yetu.
Ile alituongoza alikuwa mbele sana tukichagua hii serikali. Mheshimiwa Gachagua aligongwa juzi akatolewa kwa dirisha. Saa hii vile tunaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027 wacha akuwe rais aongoze vile walikuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki.
Azimio, the opposition of the day, in seeking for the support of Kenyans, faults President William Ruto for reneging on the promises they made to Kenyans during campaigns, especially dealing with the high cost of living and overtaxation.
Hakuna sijui ilikuwa mama mboga hakuna, boda boda hakuna, hospitali hakuna, shule hakuna. Mtu mwenye anaweza danganya Waititu, chunga yeye. Chunga yeye. Na tunashukuru kwa sababu sasa uongo yenyewe imejileta juu.
Wakenya wameumia. Mkenya yote ambaye ako na mshahara analipwa, anachukua whatever a payslip, analipa utake usitake, kitu inaitwa housing levy, ushuru, ushuru kila mahali. Nchi ni nchi ya ushuru.